Mwingine, KUVIONA VILIVYO SIRINI. Amen. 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 Napozungumzia kuviona vilivyo sirini namaanisha kuviona vilivyo gizani. Kama kuna giza na hakuna mwanga katikati ya giza, huwezi kuona kitu. Nani naelewa hivyo? Kuna wengine hawajui giza. Ni vizuri usiinue mkono kama uelewe. Sio nikashuka na wewe hapa ukashindwa kunielezea ni maana yake. Amen. Napozungumza giza kwa watoto mjini, kwa watoto wa mjini wanaweza wasilijue. Lakini kwa wale ambao kama mimi tumezaliwa kule Samvura Chole, tunaelewa giza ni nini. Kule kijijini ukitoka kwenda somewhere kama hauna torch, unaelewa moja kwa moja hapa, sijui kama nitarudi na kucha zipo, sijui kama nitarudi salama. Kwa sababu gani? Kuna giza totoro. Na ukiwa unatembea unashangaa tu ghafla umeingia kwenye msitu hata kama ulikuwa hutaki. Ghafla umeingia kwenye, hata kama ulikuwa hutaki. Kwa sababu gani? Ya giza. Usifanye kosa la mahesabu kama hili. Ni kweli mtoto umemzaa wewe, lakini akishafikisha miaka 10 usiwaze kwamba bado ana akili ile ile ya kitoto, utakwama. Yule mtoto uliyekuwa unamnyonyesha, amen, akafikisha miaka 10, ukabaki na akili ile ile kwamba huyu ni yule niliyokuwa namnyonyesha, utakwama. Hebu mwambie jirani yako utakwama. Wengine wawili waambie hivi, vile unavyoniona leo sio mimi wa kesho. Halo, nina maana gani kusema hivi? KUVIONA VILIVYO SIRINI maana yake ni kwamba hauvioni vya leo. Halo, hauvioni unavyoviona kwenye macho, hauvioni vinavyoonekana, hauvioni vinavyotafsirika, hauvioni vinavyotambulika, hauvioni vinavyojulikana, bali unaviona watu wengine wasivyoviona, wewe ndio unaviona. Unaviona vitu ambavyo wengine hawavioni, wewe ndio unaviona. Lazima ulazimishwe. Nitakulazimisha leo kuviona vitu usivyovijua na usivyoviona ukavione kwa jina la Yesu. Nasema hivi, leo hii madhabahu hii itakulazimisha kuviona usivyovijua na usivyoviona ukavione kwa jina la Bwana. Sema na amen. Sema na amen. Wakati mwingine anaona ua, umeona hii? Yule mama siku ile akasema ili boga, si ndio? Akasema nini? Jimmy. Lakini sisi tunaona nini? Tunaona nini? Kumbe anayeona vya sirini anaweza kutafsiri kile ambacho wengine wanaona kawaida. Yule anayeona sirini, anayejua kutafsiri vya sirini, ataona hili sio ua, ataona hili ni jimbi. Sema mimi nakubwa tena. Ndivyo leo natamani akili yako ifunguke, ianze kuona kale ka ugumu, ukaona sio ndio ugumu ambao Bwana ameuandaa hadi kesho. Ile changamoto unayoiona sio ndio changamoto ambayo utaiona hadi miaka 2, hadi mwezi mmoja, hadi siku 3, hadi siku 4. Kile ambacho unakiona leo sio kile ambacho Bwana amekuandalia kesho. Yaliyo sirini ya Bwana, na Bwana amekusudia leo uje hapa, macho yako yafunguke. Bwana amekusudia utumbukie hapa, macho yako yawe wazi. Sema nina kubwa, sema amen. Usije fanya hilo kosa. Unalea mwanao kama unalea mtoto wako. Wale ambao wanajua kwamba ninalea pia natakiona kesho nakuwa nafanya hivi, nalea huyu mtoto kama ni wa kiume, nalea mme wa mtu, nalea huyu mtoto kama mwanamke, nalea mke wa mtu. Na alifanya hii biashara kama leo wanavyoiona ndogo, lakini nimekusudia kuwa na maduka matatu kupitia hii. Watu wanaweza wakaona kazi uliyokuwa nayo leo, lakini hawawezi kuona kile ambacho Bwana amekusudia kesho. Mimi najua Bwana amekusudia yaliyo jema juu yako. Sema amina kubwa. Bwana amekusudia yaliyo jema juu yako. Sema amina. Lakini pia Mungu amekusudia yaliyo mazuri. Sema amina kubwa. Hapo utaanza kunielewa. Mgeukie mwingine mwambie hivi, vile unavyoniona leo sivyo nitakavyokuwa kesho. Mgeukie mwingine mwambie vile unavyoniona leo. Kama umwambie mtu maana unashinda kujitabiria. Watu hawajui. Make sure you prophesy.
Halo? Halo? Geukia mwingine mwambie vile unaniona leo sivyo utakavyoniona kesho. Vile unavyonijua leo sivyo utakavyonijua kesho. Kuna wengine wakikutazama wanakuona mgonjwa, lakini Bwana akikuona anakuona mzima. Kuna wengine wakikutazama wanakuona ni maskini, lakini Bwana akikutazama anaona kesho yako iliyo nzuri. Kuna wengine wakikuona wanatembea kwa miguu wanasema, huyu ni wa kwetu, mwenzetu, mwenzetu, mwenzetu. Lakini Bwana akitazama miezi miwili mitatu anaona unadai. Bwana yeye anaona vya sirini. Pokea macho ya rohoni kwa jina la Yesu. Anza kuona vya sirini kwa jina la Bwana. Usipojifunza na kujua na kutambua kuvijua vilivyo sirini, hata kwenye ndoa hiyo utakwama. Hata kwenye biashara hiyo utakwama. Hata kwa hao watoto wako utawatupa, wataenda. Unajua binti ambaye anazaa mtoto alafu ajui kile ambacho Mungu ameweka ndani ya mtoto, ni rahisi kumchukua mtoto kwenye lambo na kumweka barabarani. Lakini kuna mtu ambaye anajua thamani ya mtoto, anatamani apate mtoto aitwe mama fulani. Lakini kuna mwingine asiyejua kile kilichopo sirini. Yule asiyejua kile kilichopo sirini, ni rahisi, ni rahisi, ni rahisi, ni rahisi kuchomoa ile kitu, kuiweka pembeni. Kumbe hujui kile ambacho Bwana amekusudia. Kilicho sirini cha Bwana, kwa ni Bwana anayejua. Pokea neema kuvitambua kwa jina la Yesu. Bwana akupe neema kuvitambua kwa jina la Bwana. Shida yako wewe unaangalia tu leo, nimelala njaa, nimelala njaa, na unasema moyoni, yaani nimeomba, yani mpaka, yani nimeomba na nimeomba tena, sasa hivi nanyamaza tu kimya. Utajua wewe Bwana. Endelea kuomba, kwa sababu kwenye maombi ndiko vinafunuka vilivyo sirini. Vilivyo siri kati ya siri huwaga anavifunua Bwana peke yake. Sijui kwenu wanakuona ni uzaliwa wangapi. Sijui kwenu mpaka sasa hivi wanakutafsiri kama nani. Sijui katika uzao wa tumbo lako wanakutafsiri kama mtoto wa aina gani. Mimi najua kwamba mwanaume Yesu alikuconnect kwa madhabahu ya hema la majibu, anaijua kesho yako sio sawa sawa na wazazi wako wanavyojua, sio sawa sawa na majirani zako wanavyojua, sio sawa sawa na mume wako anavyojua, sio sawa sawa na baba yako mzazi anavyojua. Bwana aliyekuconnect hapa anaijua kesho iliyokuwa juu yako, anaijua kesho inawezekana ukawa waziri, anaijua kesho inawezekana ukawa mkuu wa mkoa, anaijua kesho Bwana wa vita anajua inawezekana kuna namna atafanya njia. Shida yako wewe unaishia kutazama wale wanaokuzonga zonga. Iko kitu kimewekwa sirini, utakwenda kukiona, na saa imekaribia, utaenda kukiona. Sema amina. Nisogeze huyu mzee huyu, umeona huyu? Mfano bwana na ingazi mzee, kisha fanya maombi hapa, ishaisha hivyo. Ingo mashafanya ishaisha. Vile ambavyo walimuona jana sivyo ambavyo Mungu amemfanya aje hapa leo. Vile ambavyo walikuona Jumapili iliyopita, Bwana amefanya badiliko leo. Sema amina kwa vile ambavyo tulimuona alipokuwa akiingia hapa, Bwana amefanya exchange. Nisikilize mzee, Bwana ameshakuponya. Sema amina. Niliona siku moja juzi kati umeshapona. Jumapili ulikuja hapo umevaa nini? Alivaa nini shingoni? Eh? Lakini sio hivyo tu, alikuwa huko amenenepa zaidi. Si ndio hivyo? This time ambaye imesha Mungu anakwenda kurejesha afya yako. Aliyekufanya uje anasema hivi, usinywe pombe tena. Ulisikia neno kwambia. Sijui utanichukuliaje, sijui utanielewaje, lakini najua aliyekuleta hapa anasema hivi, usinywe pombe.
Wewe ni wa milele unayedumu, umezitandika mbingu kwa utukufu. Wewe ni mwema, wewe ni mfariji, unatoa mema tusiyostahili, unatoa mema.
Weka makofi ya juu kwa Bwana.